MpasuaMsonobari TV, pale ambapo habari hukutana na wataalamu.
Hujambo mpendwa mtazamaji na karibu katika makala ya leo. Makala ya leo yakiangazia mechi ya kirafiki iliyochezwa hii leo Jumanne tarehe 23 Julai mwaka 2019 kati ya Simba SC wekundu wa Msimbazi na timu kutoka Afrika Kusini iitwayo Orbret TVET, timu kutoka kimojawapo ya chuo kikuu katika nchi ya Afrika Kusini. Mechi iling'oa nanga saa 5 kamili asubuhi saa za Afrika Mashariki. Ingawaje wengi walikuwa wametamani sana kuiona mubashara, lakini usimamizi na uongozi wa timu ya Simba SC haukuweza kutekeleza hilo. Wote walibaki kufuatilia mechi hiyo kupitia kwenye mtandao wa Twitter na Facebook. Hata hivyo, wengi walilalamika kuhusu kutopewa 11 wa kwanza kikosi kilichokuwa kikicheza leo. Kwa upande wa timu ya Orbret TVET, waliweza kuimba nyimbo za Afrika Kusini katika lugha ya Kizulu kama ishara ya tishio kwa Simba SC, lakini kikosi cha wekundu wa Msimbazi hakikuingiza baridi, kilijifunga kibwebwe na kujikaza kisabuni kutoka mwanzo wa mechi hadi mwisho wa mechi. Mchezo wa leo wa kirafiki ulikuwa tofauti na michezo uliozoea, mpendwa mtazamaji. Mchezo wenyewe ulikuwa na vipindi vitatu, kila kipindi kikiwa na dakika 30. Mnamo dakika ya 9, John Bocco aliweza kuifungia timu ya Simba SC goli la kwanza. Na kama goli la kwanza liliwashtua, basi walipata kiwewe na hofu wakati mnamo dakika ya 23 Hassan Dilunga aliweza kuifungia timu ya Simba SC goli la pili, na magoli yakawa mawili kwa Simba SC na 0 kwa timu ambayo imetatiza wengi sana kutamka jina lake, timu ya Orbret TVET. Dakika 5 baadaye, John Bocco aliweza kufungia timu ya Simba SC goli la tatu kwenye dakika ya 28 baada ya kupata pasi murua mno kutoka kwake Miraj Athman almaarufu Sheva. Kufikia mwisho wa kipindi cha kwanza, magoli yalikuwa 3 kwa Simba SC na 0 kwa Orbret TVET. Mpendwa mtazamaji, mechi iliingia kwenye kipindi cha mapumziko mafupi kabla ya kung'oa nanga kwenye kipindi cha pili. Kwenye kipindi cha pili, dakika zote 30 zilijumuisha mashambulizi makali kutoka kwa Simba SC, lakini hakuna timu yoyote iliweza kufunga lango la mwenziwe. Baada ya mapumziko mafupi, kipindi cha tatu kiling'oa nanga. Mnamo dakika ya 64, dakika 4 tu baada ya kipindi cha tatu kuanza, Mbrazili Wilker da Silva aliweza kuifungia goli la 4 timu ya Simba SC, na jumla ya magoli yakawa magoli 4 kwa Simba SC na 0 kwa Orbret TVET. Mechi iliendelea kwa kasi, nao vijana wakatia kazi wakijaribu kuonyesha ufundi na ustadi ambao wamejifunza katika kambi ya mwaka huu ambayo wanaifanyia kule Afrika Kusini. Hayawi hayawi huwa. Baada ya dakika 90, zilizogawanywa kwa awamu tatu ya vipindi vitatu, hatimaye mechi ilikamilika. Wachezaji wote walisalimiana kama ishara ya uaminifu wa mwanaspoti, wakapongezana kwa jitihada zote ambazo wote walitia, na mechi ya kwanza ya kirafiki ya kimataifa ya Simba SC ikawa imekamilika. Twawapongeza vijana wa Simba SC kwa kujitahidi kadri ya uwezo wao kwa kuweza kuibuka washindi katika mechi hii ya kwanza. Kwenye mechi nyingine zinazosalia za kirafiki, bado tunawatakia kila heri, huku mashabiki wake wakizidi kuomba kwamba kwenye mechi nyingine zilizosalia wahakikishe kwamba wanawapatia kikosi cha 11 wa kwanza na kuwapasha habari zote zitakazoendelea na kuibuka kwenye mechi, zikiwemo wale wachezaji wa akiba watakaoingia kwenye mchezo ukiendelea na maelezo mengine yote, ili mashabiki wa wekundu wa Msimbazi waweze kuwa nao japo mbalimbali kimwili, lakini karibu karibu kiroho na kimaelezo kupitia kwenye mtandao. Mpendwa mtazamaji, je, umeridhika na matokeo ya leo au ulitarajia magoli mengi zaidi? Au haya yaliyofungwa leo yanatosha? Ni kipi ambacho ungependa kiboreshwe kwenye timu kwa kadri wanavyoendelea na mazoezi? Je, kwenye mechi hizi nyingine zitakazochezwa, kukosekana kwa wachezaji matata na nyota kadhaa ambao watakuwa wameenda kwenye kambi ya Stars kutaathiri matokeo ya Simba SC au la? Kama kawaida, Mpasua Msonobari TV ni mwenzako rafiki wa kukuletea habari za michezo kadri zinavyoibuka, kadri zinavyotokea, kwa ustadi na kwa weledi tunaoweza. Usikose kumgawiza au kushare makala haya kwa mwenzako ambaye pia ungependa apate uchambuzi huu. Aidha, ukibofya kile kitufe chekundu cha subscribe, tutashukuru.
MpasuaMsonobari TV, pale ambapo habari hukutana na wataalamu.